Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Sheikh Hassan tukupenda. Shukran sana, hafidhakallah. Naam, sasa hadhara imependeza, hadhara iko vizuri. Sharif Ahmadi, Sheikh Abdul Aziz Hilal Yunus, ukipewa historia yake utashangaa. Kwanza mimi nayoongea nimepita hapo kama hivyo, lakini angalia Mwenyezi Mungu amempa kheri. Ukimtizama utafikiri ni marika, lakini Mungu ampe kheri kubwa sana, afya nzuri. Sisi twazidi kuzeeka, yeye bado yuko hivyo hivyo. Lakini vile vile ni mwalimu wetu, ametufundisha suluki na adabu. Ametufundisha suluki na adabu, na ni katika waalimu fasaha. Ni katika waalimu fasaha. Ukitaka uthibitishe hilo, basi hivi sasa Sharif Ahmad ni hutuba ya makaribisho, ambapo sasa tutapeleka maiki kule. Wale ni wadogo zetu, lakini pia ni waalimu hapa. Tunapeleka sasa, ni hutuba ya makaribisho.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ayuha al-hadirun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu sote tuliohudhuria, mashekhe, walimu, maustadhi, akina baba na akina mama, wanafunzi wa madrasa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuomba rehma na amani zimwendee na zimfikie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, niseme ya kwamba nichukue fursa hii mwanzo kabisa kama ilivyoelekezwa kwetu sisi na mwalimu wetu Ustadhi Omar Salim Itara, ili kuweza kuendelea na jambo ambalo kwamba ni la maaraf. Kwa uchache bila kupoteza muda, ni kwamba hadhara yetu hii kwa upande huku wa maonyesho imebezi katika vitu tofauti tofauti, ndani yake ikiwa tumeanza na hutuba ya makaribisho ya wageni wote ambayo itasomwa na kijana wa makao makuu. Lakini kisha baada ya hapo niseme tu kwa ufupi ya kwamba ndani yake kutakuwa na Qur'an, ndani yake kutakuwa na hadithi, ndani yake kutakuwa na lughatul arabia, kutakuwa ndani yake kuna fiqhi na mengi mengineyo. Kwa hivyo niombe kutoka kwenu utulivu na usikivu, kwa sababu ndani yake kutakuwa na maswali tata ambayo kwamba hapa yatatatuliwa. Kwa hivyo huo ni mukhtasari tu mfupi, na bila ya kupoteza muda niombe kumuita katika kinara hiki Haitham Abdu Kajabu Kama aje hapa atusomee hutuba ya makaribisho, kisha tuweze kuendelea na mengineyo. Niombe usikivu na utulivu ili tuweze kumsikiliza kijana huyu akitukaribisha katika mapokezi ya hadhara yetu. Karibu Haitham.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalam ala khairir rijal wa ala alihi wa ashabihi dhinnawal. Kila jinsi ya sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu juu ya hali zote, na rehma na amani zishuke juu ya mbora wa watu na juu ya ali zake na swahaba zake wenye vipawa. Faya ayyuhal ihwatul kiram minal abai wal ummahat, uhayikum bitahiyatil islamil halida Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyi ndugu watukufu, miongoni mwa kina baba na kina mama, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu yenye kudumu. Amani ishuke juu yenu na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Fabiniabatina an nafsi wa an jami'in talabat fil madrasati Bilal wa furu'iha wakaftu amamakum liulkia ilaikum kalimata shukri watarhib fi hadhihi alhaflati almaradhi wa maulidin nabawi. Basi kwa niaba ya nafsi yangu na wanafunzi wote katika madrasati Bilal na matawi yake, nimesimama mbele yenu ili niwape neno la shukurani na makaribisho katika hafla hii ya maonyesho na maulidi ya Mtume. Fakadi tasharrafna ayata tashrif bima hamaltum min anai safari tawil wal kasir ila hadha al-amri al-jamil. Hakika tumepata utukufu, upeo wa utukufu kwa yale mliyoyabeba kutokana na tabu za safari ndefu na fupi kuja kwenye jambo hili zuri. Ayuha sayyidatu wassada, nurahibukum jamia litushariku maana bidayatan wa nihaya, wa ashkurukum shukran jazila wa jazakumullahu khaira. Enyi mabibi na mabwana, tunawakaribisha nyote mshiriki pamoja na sisi mwanzo na mwisho. Na shukuru shukurani nyingi na Mwenyezi Mungu awalipe heri. Ghulamukum Haitham ibn Hamdani Abdu Kajabukama, kijana wenu Haitham mtoto wa Hamdani Abdu Kajabukama. Allahu waliyu tawfiq, wassalam ala man ittaba alhuda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa ni Haitham Hamdani Abdu Kajabukama. Sasa huyu atapita pale high table katika meza ya masharifu na mashehe kuweza kutoa mkono, kisha baada ya hapo kupewa zawadi yake na aende akakae. Kwa hivyo niombe taratibu, inshallah uendelee. Pita pale high table, pita.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiki thalathu, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, pindi akizungumza usema uongo. Wa idha waada akhlafa, na pindi akitoa kiaga na halifu. Wa idha tumina khana, na pindi akiaminiwa anahini. Rawahu Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi hiyo Bukhari na Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Na amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu nafsika, pendelea wapate watu ile ambalo unapendelea kupata nafsi yako. Rawahu Bukhariyu, amepokea hadithi hiyo Bukhariyu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, aljannatu tahta aqdamil ummati, pepo ipo chini ya miguu ya wazazi, maana haipatikani pepo isipokuwa kwa kupata radhi zao. Rawahu Imamu Ahmad, amepokea hadithi hiyo Imamu Ahmad. Allahu waliyu tawfiq, wassalam ala man ittaba alhuda.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.